Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kuna ujumbe ambao Tanasha aliweza kuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ujumbe huu kabisa ilikuwa ni kwa wale watu ambao wanamfuatilia, lakini ni watu ambao wamekuwa kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakimsema vibaya. Na katika maisha kusema vibaya ni kitu cha kawaida, na hakuna mtu ambaye kwenye maisha asiyesemwa vibaya. Wengi tumekuwa tukiishi katika jamii ambazo wengi wamekuwa wakituonea wivu kwa yale machache ambayo tunakuwa nayo au tunayamiliki au maisha ambayo tunayoyaishi. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika, au sio, kwamba my life finally live it so crazy, au sio, kwamba I can feel it, kwamba maisha yangu mwisho yanaanza kuinuka kweli kweli, kama mjinga, na najisikia hivyo, na kuandika insha Allah, au sio, kwamba maisha yake mwishoni yanaonekana kwamba yanaanza kuinuka. Na hii inamaanisha kabisa kwamba yeye sasa hivi Tanasha anaanza kuinuka, anaanza kupata maisha yale ambayo kuwa anatamani kuyaishi. Na ndio kitu ambacho watu wengi walikuwa hawaelewi kwamba sasa hivi Tanashadonna Oketch zile ndoto alizokuwa anaziishi kwamba atakuja kuinuka na pia kuweza kuwa mtu mkubwa, ndio muda huu. Na aliandika maneno hayo, unakumbuka kipindi ambacho cha birthday yake aliweza kuandika maneno yake. Sasa baada ya hivyo, binadamu siku zote huwa hawaishiwi maneno, na binadamu siku zote huwa hawaishiwi la kusema. Timu Zari waliweza kuchukua maneno yake, na kama kawaida yao wanajaribu kuzungumza wanayoyajua wao. Sasa nikayanyaka. Kwanza aliandika Tanasha, ukiachana na ujumbe huu aliandika ujumbe mwingine na kumweka Britney Spears pale, kama sikosei. No, huyu ni Mariah Carey ambapo aliweza kuweka picha yake pale na kuandika if it's good send it my way, if it's bad keep it private. Kwa hiyo kama kitu chake TANASHADONNA Oketch unaweza kumtumia, kama ni kizuri muweze kumtumia, au sio? Kama ni lifestyle au chochote kile ambacho anakifanya mtumie tu, lakini kama ni kibaya inabidi ukifanye kiwe private kidogo, au sio? Yani kiwe private na hautaki kukiexpose, au sio? Kama ni picha, kama ni lifestyle, kama ni hivi, kama ni hivi, kama ni vizuri mtumie tu, lakini kama ni private, kama ni kibaya weka private. Sasa wanamuita pastor na TANASHADONNA Oketch wanamuita pastor, na kwa sababu ya maneno yake wanaanza kusema kwamba pastor has started, kwamba mchungaji tayari ashaanza. Afu akaenda kusema kwamba told you, wakacheka. Kitu hiki kinaashiria kabisa kwamba the way ambavyo Tanasha anatazama, the way ambavyo anaona kwamba jinsi ambavyo maisha yanavyoendelea ni kwamba anajaribu kuwaelezea watu kwamba kama mambo yake ni mazuri au chochote unachokisikia kuhusiana na Tanasha mtumie, kama ni kizuri mtumie, kama ni kibaya basi kaa nacho. Sasa wanasema kwamba huyu pastor tayari ashaanza, na mjadala ukawa mkubwa, na kunakumbuka kabisa nilisema hapo awali kwamba maisha yake sasa hivi yanaanza kuinuka. Kwa hiyo anamshukuru Mungu, maisha yake sasa hivi yanaanza kuinuka. Mmoja sema tunataka kuona picha. Mwingine sema haya, what time is Bible study today? Kwamba ni muda gani wa kusoma Biblia leo, au sio? Haya, mwingine sema waambia nyinyi waongo tu. Mwingine sema kwamba but if she is happy let's wish her well and wait for the motivation time, kwamba kama yeye yuko na furaha basi ni vizuri mwache yeye aweze kuwa na maisha yake. Haya, mwingine sema kwamba birthday photoshoot wapi, kwamba photoshoot ya birthday iko wapi. Mwingine anasema kwamba Pastor Tanasha huyu ni na bado atapreach mpaka kwa vijiji huko 254, kupeana neno kwa kila nyumba.
Ni maneno tu ya mashabiki kwamba huko 254 pengine anaweza kuwahubiria, kupreach vitu kama hivyo, na ni kitu ambacho wanampa kama ni utani kwamba yeye ni kwamba anataka kuzungumzia kuhusiana na maisha yake na vitu kama hivyo, kwamba ameanza kuinuka. Na unajua kabisa kwamba mtu ambaye anazungumza vitu kama hivi inawezekana kabisa kwamba kuna tatizo hapo nyuma, na tatizo hilo inawezekana linamkumba yeye mwenyewe. Na kwa wale ambao walikuwa wanasema kwamba labda Tanasha hawezi kuinuka tena, labda tayari ameshafeli maisha na ameshafeli muziki. Wameweza wengine kuzungumza kwamba ameshindwa kutoa ngoma, na tunajua kabisa anavyosema kwamba something big coming, kwamba kuna kitu kikubwa kinakuja, kwa hiyo kaa tayari, stay tuned, au sio? Kwa hiyo katika maisha ndivyo inavyokuwa. Management yake alisema kabisa kwamba iliweza kumzuia kuhusiana na swala hilo la kutoa ngoma, kwamba sasa hivi watulie kwanza, wajipange ili waweze kuja kutoa ngoma back to back. Na unajua kabisa sasa hivi kuna album yake iko mbioni kutoka. Lakini ukiachilia mbali na career yake ya muziki, tunazungumza sasa maisha binafsi sasa ya kifamilia, ambapo tunajua yeye mwenyewe ni kwamba ana fight ya kama mama wa Naseeb Junior bila msaada wowote kutoka kwa Simba, ni kwamba ameamua sasa kuweza kujivika kibwebwe na kuingia kazini na kuweza kupambana. Na anafanya haya yote kwa sababu anajua kabisa kwamba hana msaada mwingine ambao anaweza kuupata. Na misaada nazungumzia kutoka kwa Diamond ambaye ndiye mzazi mwenza ambaye wanashirikiana, na anachokifanya sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya mtoto wake, kwa sababu tunajua kuna maisha ya huko mbeleni ambako labda yeye atakuwa amechoka. Kwa hiyo inabidi amtengenezee chaneli mtoto wake ili aweze kukua mkubwa na pia kuweza kufikia malengo ambayo alikuwa anatamani kuyafikia. Lakini kingine ni kwamba kuna haters ambao wamekuwa wakifuatilia sana maisha yake, na nimekuwa nikiweka wazi kuhusiana na jinsi ambavyo anapitia katika kipindi kigumu, na wengine wanafurahia sana kuona anapitia katika kipindi kigumu na wanaona kwamba ni sawa sawa yeye kupitia katika kipindi kigumu. Lakini in fact kabisa ni kwamba sio sawa sawa, kwa sababu ukiona Diamond ananunua macheni ya dhahabu, na hata timu zake nao pia waliwahi kusema kwamba Diamond, kama kweli unanunua cheni kama hizi na unamsahau Tanasha, kwa kweli unakosea sana. Nao pia waliweza kuzungumza hicho kitu kwamba mtu analalamika kweli kweli kwamba hana pesa ya kuweza kujikimu kimaisha, alafu Simba ananunua cheni. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba ni hatari sana na haifai kuona kwamba hamjali. Kwa hiyo ndio hivyo, sasa hivi anasema maisha yake yanaanza kuinuka, so inawezekana kabisa kwamba mambo ni mazuri kweli kweli. Tukutane katika next update. Hakikisha una subscribe, share, like.